Karibu sana ambayo unayofuata channel yetu Clever Flash TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nakupa habari za huu muda saa 6 ya mchana Uvira Kasenga DRC. Leo wanacheo kikuu wanafunzi wa university walifunga barabara sababu ya hospitali kuu ya hapa Uvira ambayo inaitwa Hospitali General ya CEPAC. Leo wanafunzi walikwenda hospitalini. Kuna mwanafunzi wao mmoja anauguza mwanaye, alikuwa anauguza mwanaye pale vile hospitalini, lakini baada ya mwanaye kumpatia kiwango kikubwa cha $100 ambayo ni malipo ya madaktari, wanafunzi wakakusanya pesa zao wakafikisha $80, lakini madaktari walikataa, hawatakubali hizo pesa mpaka waitike $100. Ndipo wanafunzi wa chuo kikuu wa university walichukua hatua ya kuja barabarani wakafunga barabara. Ndipo hapo hiyo picha ambayo unayoona ni wanafunzi ambao wenye hasira walikuja wakafunga barabara. Lakini waendesha pikipiki, madereva wote hawakupendezwa na hii hali. Madereva wa pikipiki hawakupendezwa na hii hali ya wanafunzi kufunga barabara. Kweli wanafunzi waliwaambia, nyie mkikuwa na musba, mkiwa na matatizo, mnakujaga kutoa pesa hapa barabarani. Acha na sisi tutoe pesa hapa barabarani, watuchangie ili twende tukalipe pesa kwa mganga. Lakini kuna wadereva ambao waliogopa kufanya mahojiano na sisi, walidai tu leo kazi zao wanatumikia barabarani, na wakipata matatizo wanatafutia barabarani kwa sababu ndilo shamba lao. Lakini wanafunzi leo kazi zao hawafanyizii barabarani, leo mambo yao wanamalizia huko shuleni. Ndipo wangezunguka katika mashule zao, wanaenda wanatafuta hizo pesa. Kweli hii hali haikupendeza waendesha pikipiki. Ndipo baada ya saa moja ndipo kiongozi wao akakuja akawaondoa barabarani, wakaenda hospitalini. Endelea kufuata Clever Flash TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Mengi zaidi yako yanakuja.
Baba seni. Eh? Baba seni.
Nasema kwa ndafuta franga nani
Ya.
ya mwenzao moya.
Na leo atakatia barabara sasa.